Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi faddalaha laylatul qadri ala sa'iri layali, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين. اللهم صل على هذا النبي الأمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. أيها العارفين بالله، قال الله تعالى في قوله معروف في أسماعنا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بخواتم. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول ونبيه الأمين. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote kwanza ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inaposemwa suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kile kitendo cha Muislamu kuyatekeleza yale yote ambayo ameamrishwa na Mola wake na kuyaacha kwa mara moja yale yote ambayo amekatazwa na Mola wake. Sambamba na hilo, huwezi ukafikia daraja ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kwa kupitia katika daraja la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, ama maudhui yetu ya leo tutakumbushana juu ya kaifa nukammiluha shahru Ramadhana, vipi tukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa nukammiluha shahru Ramadhana, vipi tukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hiki ambacho tunakifanya kuwa ndio hotuba yetu ya leo tunakinukuu kutoka katika kitabu cha tafsir ya Ibn al-Kathir katika mujalladi wake wa 4. Maudhui hii imezungumziwa zaidi katika ile hali ambayo ni ya upana. Kauli ambayo nimeinukuu kwenu ni kauli maarufu masikioni mwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anatueleza kupitia katika Qur'ani yake tukufu pale aliposema ya kwamba inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni kitu gani kitakachokujulisha kwamba hiyo Lailatul Qadr ni nini? Swali hili ameuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, lakini hakuna muumbwa yoyote ambaye atakayekuwa na uwezo juu ya kulijibu swali ambalo ameliuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jibu la swali lililopita ni kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, hiyo Lailatul Qadri, huo usiku wa cheo, usiku huo ni bora sana kuliko ile ibada ambayo mtu ataifanya kwa muda wa miezi 1000. Na uchambuzi uko wazi ya kwamba si chini ya miaka 83 kwa usiku tu mmoja. Kwa kuwa tunanukuu maneno ya ahlu tafsir, wanatueleza ya kwamba yukhbiru Allah ta'ala annahu anzala alqur'ana fi lailatil qadr. Hapa ni kwamba anatoa habari Mwenyezi Mungu, anatupa habari Mwenyezi Mungu sisi waja wake ya kwamba Qur'ani ameiteremsha katika usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, wa hiya Lailatul Mubaraka. Na huo usiku wa cheo, Waislamu tuusikie hivyo hivyo, ni usiku ambao uliobarikiwa kwa kila aina ya baraka unayoifahamu wewe. Na sura hii ina sababu nuzuli nyingi sana, lakini kutokana na muda wetu hatutoweza kugusa huko. Ni usiku ambao umebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allati qala ta'ala, tena basi ni usiku ambao imefikia hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuondoa wasiwasi na kutufahamisha kwamba kumbe Qur'ani imeteremka ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia baada ya hapo sasa tunaona moja kwa moja kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo tuliyoinukuu kwamba ni katika 10 la mwisho. Na pia amesema mfasiri huyu, qala Ibn Abbas, mfasiri mkubwa wa Qur'ani, lakini sio yeye peke yake, wa ghairihi, na wamesema na wafasirina wengine ya kwamba anzala Allahu alqur'ana jumlatan wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kwa pamoja, kwa maana ya kwamba min lawhil mahfudh ila baitul izza, kutoka katika lawhil mahfudh kuja katika Baitul Izza, na Baitul Izza minas samai dunya, ipo katika uwingu wa dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo, thumma nazala mufassala, Alafu kisha baada ya hapo sasa ikawa Qur'ani ndiyo inashuka kidogo kidogo, bihasbi alwaqa'i, kwa mujibu wa matukio yalivyo. Kwa hiyo Qur'ani sasa hapo ilikuwa ikishuka kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Qur'ani ndivyo au ndiyo muda ambao imeshuka kidogo kidogo. Swali la kujiuliza, kwa sababu tusiwe na kawaida ya kuwa tunapeana habari tu alafu ikawa wewe ni mwenye kufahamu tu hivyo, alafu eti ikawa ni yenye kuishia hivyo. Hapana, hadhihi laisa maqsud, haya siyo makusudio. Suali la msingi la kujiuliza ni kwamba katika usiku kama huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kutoka katika Lauhil Mahfudh ila Baitul Izza, katika usiku kama huu, hivi wewe unathubutu Muislamu kuuthamini usingizi wako kuliko kukesha katika kumi hili la mwisho? Hivi kweli? Hii ni nukta ya msingi sana, na ikiwa wewe ni miongoni mwa hao, basi elewa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna kama hiyo. Hilo litakuwa ni jambo la kwako wewe, na usije ukasema ya kwamba mimi ninamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa mtume yeye hakamilishi mwezi mtukufu wa Ramadhani katika namna kama hiyo. Lakini pia tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, wanateremka malaika. Angalia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyoipa uzito. Tanazzalu almalaika, alafu waruhu. Huyo ruhu mwenyewe pia vile vile ni katika malaika. Kwa hiyo angesema tu kwamba tanazzalu almalaika ingetosha, lakini kutokana na hali ya uzito mkubwa, waruhu, pamoja na malaika mkuu Jibrilu, kwamba pia naye anashuka. Kwa hiyo kwa kile kitendo cha kuwa anashuka malaika Jibril, hii inaonyesha ya kuwa hakuna yoyote ambaye anayebaki katika malaika. Biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya Mola wao. Wafasirina wetu wa Qur'ani wanasema ya kwamba walmalaikat yanziluna kama yanziluna inda tilawati alquran, wale malaika jinsi wanavyoshuka katika usiku huo ni kama vile wanavyoshuka wakati Qur'ani inasomwa, ndio hivyo wanavyoshuka. Ayi taslimu almalaikat ala ahli almasajid, yani wale malaika wote wanakuwa ni wenye kujisalimisha juu ya wale watu ambao usiku wako misikitini, juu ya wale watu ambao usiku wako misikitini katika kumi lile la mwisho ambalo ndio hili tayari tumeshaianza. Sasa ikiwa inafikia hatua kwamba mpaka malaika Jibril na wanashuka wote, vipi wewe leo unauthamini usingizi wako? Ikiwa hivyo ndivyo, basi elewa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna kama hiyo. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatueleza ya kwamba min kulli amrin, tena pale wanaposhuka pale wanashuka na kila jambo ambalo unalolijua wewe mwanadamu, kila jambo wanashuka nalo. Min Kulli amri, kila jambo wanashuka nalo. Anasema hapa mfasiri mkubwa huyu Qatada wa ghairihi, amesema yeye pamoja na wafasirina wengine kutokana na hii kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba min kulli amrin, kwamba wanashuka na kila jambo. Wafasirina wanasema ya kwamba ay tuqda fiha al-umur, yani ndani yake ndiyo kunaamuliwa kila aina ya jambo katika usiku huo. Katika usiku huo ndiyo yanaamuliwa mambo yote. Angalia, huwa tunasema kwamba katika mwezi wa Shaaban, yani kuna nisfu Shaaban, katika ule usiku wake ule wa nisfu Shaaban, kwamba ndiyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadiria kila kitu kwa muda wa mwaka mzima. Alafu kisha pia vile vile kuna katika usiku wa Lailatul Qadri. Yote haya mawili hatuyakatai, lakini kaulu rajih, kauli yenye nguvu ni katika usiku wa Lailatul Qadri. Hili ndio lina nguvu inda ahlu tafsir. Lakini pia miongoni mwa hayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaamua ndani yake kwa mujibu wa ahlu tafsir, anasema kwamba watuqaddaru al-ajali, lakini pia vile vile na ajali ndio zinapangwa humo katika usiku huo. Wewe siku zote si unanyanyua mikono Mwenyezi Mungu akunusuru? Sasa vipi unaacha fursa hii katika masiku haya, muda ambao bajeti za viumbe ndio zinapangwa, ikiwa ni mvua, ikiwa ni jua, ikiwa ni nini? Vipi wewe unakuwa uko kwenye godoro tu? Hivyo sivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wal arzaq, ndani ya usiku huo pia vile vile ndiyo riziki zinapangwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe ameshakupangia riziki yako, lakini kiukweli ni kwamba hakuna hivi, basi huu sasa ndiyo muda. Yani kama vile umemfuata Mwenyezi Mungu mbele namna hivi, naambia Mungu mimi ni kwamba ni hivi, ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa. Sasa vipi unazembea katika masiku haya? Masiku yenyewe, hiyo Ramadhani yenyewe tumeambiwa ya kwamba ni ayyama maadudat, ni masiku machache. Na kweli tumefunga leo, tupo katika siku ya 23, lakini tunahisi kama vile tumefunga wiki moja, au tunahisi kama vile ndio kwanza imeanza juzi. Katika hali kama hiyo, vipi ya kusumbue masiku haya 10 tu? Lakini pia kuthibitisha hilo kwamba siku hiyo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakadiria waja wake ni kutokana na kauli ambayo inapatikana katika surati Dukhan aya ya 4. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba fiha yufraq kullu amrin hakim, ndani ya siku hiyo ya Lailatul Qadri ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapambanua kila kitu. Mwenyezi Mungu mwenye hekima. Kwa hiyo Muislamu tunatakiwa tujitahidi sana katika kumi hili la mwisho kwa maslahi ya nafsi yetu au kwa maslahi ya nafsi zetu, kuanzia hapa duniani, katika mambo yetu hapa duniani, lakini pia vile vile na kesho akhera. Ama baada ya hayo, swali la msingi ambalo linagusa maudhui yetu kwamba sasa basi vipi tuumalize, vipi tuukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu, inatakiwa Muislamu aukamilishe kwa ibada na wala si vinginevyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani Muislamu anatakiwa aukamilishe kwa ibada, tena basi kwa nguvu zote. Muislamu anatakiwa aukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada, tena kwa nguvu zote. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika kauli yake takatifu ya kwamba innamal a'malu bikhawatim, hakika si vinginevyo matendo huwa yanazingatiwa kule mwishoni, ndiko matendo huko yanakozingatiwa. Kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatupeleka katika njia mbili, inatupeleka katika mafuhumu mawili miongoni mwa mafuhumu yote. Ya kwanza kabisa, hapa Mtume moja kwa moja anamaanisha kuwa yule mtu ambaye amezembea katika siku 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, japokuwa kwamba amefunga, lakini alikuwa ni mwenye kuzembea juu ya adhkari, juu ya kusoma Qur'ani, juu ya qiyamul laili, juu ya hivi, lakini akawa amefunga, basi mtu huyu kama endapo atakuja kujitahidi katika kumi la mwisho, basi mtu huyu atakuwa ni bora kuliko yule ambaye amejitahidi sana katika siku 20 zilizopita, alafu siku 10 za mwisho akafanya uzembe. Huyu atakuwa ameangukia pua. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mbele ya Ramadhani, mwisho wa Ramadhani ndiyo kwenye dhahabu. Lakini pia vile vile kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuelekeza kuwa tusiwe ni wenye kuzembea. Inatufundisha kuwa tusiwe ni wenye kuzembea katika kumi hili la mwisho. Na kama endapo mtu utakuwa ni mwenye kuzembea, basi ina maana kwamba kitakachotokea itakuwa ndiyo hiki. Kwa hiyo mwisho wa Islamu wa jambo, mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ndiyo kila kitu. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yeye alikuwa ni mwenye kupenda sana mwishoni, kiasi ambacho hata katika dua zake pia, na miongoni mwa dua ambazo ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu, mojawapo ni pale anapofanya wingi wa kuomba ya kwamba Allahumma ij'al umri khawatimahu, khaira umri khawatimahu, Allahumma ij'al umri khaira khawatimahu. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba mimi bora ya umri wangu iwe ni mwishoni, lakini pia vile vile wa khaira amali khawatimahu, lakini pia bora ya matendo yangu iwe ni mwishoni. Hii inaonyesha kwamba mwisho ndiyo kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifikia mahala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia katika kauli ambayo ni maarufu ya kwamba walal akhiratu khairun laka minal ula, na mwisho wewe Muhammad kwako wewe ndiyo bora kuliko mwanzo. Waislamu, mwisho ndiyo kila kitu, na hili wala halihitaji maelezo mengi, kwa sababu kuna mifano ambayo iko hai kabisa. Wewe unapofanya biashara na mtu, kama ikiwa unafanya naye biashara, basi mwisho kabisa ni lile jambo kuwa sawasawa, ni kukabidhiwa haki yako. Ikiwa wewe sasa hivi umekosa hilo jambo, bado ina maana kwamba ni mpaka pale litakapokuwa limekamilika. Kwa hiyo kuna mifano mingi mingi kabisa. Hiyo swala yako utakaiswali hapo ulipo, huwezi kusema ya kwamba tayari umeshaswali alhamdulillah.
Ni mpaka pale utakapoikamilisha swala. Sasa ile kubuli ndio utamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila jambo na kila ibada huwa inazingatiwa mwisho wake. Ama baada ya hapo tuangalie sasa, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ramadhani anaikamilisha vipi? Tumwelekee kipenzi chetu mama yetu mkuu Ummul Mu'minin Aisha. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake na amani, qalat, ametupa habari kwa kusema ya kwamba hivi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadhana, lilikuwa litakapoingia lile kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya al-layl, alikuwa ni mwenye kuhuisha usiku katika kumi lote lile. Ayi ya'takif, yani alikuwa akikaa itikafu msikitini. Na inaposemwa itikafu, ina maana kwamba itikafu haiswihi nyumbani wala uwanjani wala sehemu yoyote, isipokuwa itikafu ni msikitini. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ikifika katika lile kumi tu la mwisho, basi anakuwa ni mwenye kuhama kutoka nyumbani kwake na kwenda msikitini kukaa itikafu. Hili ni jambo la msingi sana, na ikiwa wewe unatafuta kwamba je, Ramadhani mimi niikamilishe vipi? Basi namna ya kwanza kabisa ya kuikamilisha Ramadhani ndiyo hii na wala si vinginevyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tangu mwanzoni mwa Ramadhani mpaka siku ya 20 alikuwa akifanya ibada za usiku, lakini alikuwa ni mwenye kulala baada ya hapo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kumi la mwisho hakuwa ni mwenye kulala kabisa. Ahya al-lail ayi laila kullaha, yani ni usiku wote, akiingia yeye moja kwa moja ameingia. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wa aiqadha ahlahu, pia alikuwa akiwaamsha wake zake, familia yake, hata kama yeye anaelekea msikitini, lakini wake zake alikuwa ni mwenye kuwaamsha, watoto wake ni mwenye kuwaamsha, familia yake anaiamsha. Hata kama ikiwa mathalan mwanamke yuko kwenye ada yake, basi ina maana kwamba alikuwa akiamshwa ili usiku ule awe macho kwa kupitia istighfar, kwa kupitia atauba, kwa sababu masala kama haya unaweza ukayafanya mwanamke hata kama ikiwa uko kwenye hali ya ada yako. Lakini pia washadda mizara, alikuwa akijifunga kibwebwe kikweli kweli. Na hii kujifunga kibwebwe, wataalamu wanasema ya kwamba ni kinaya ala i'tizal nisauhu, kwamba hii ni kinaya juu ya kwamba mtume yeye alikuwa anajitenga kabisa na wake zake. Muislamu, tumia fursa hii ya masiku yaliyobaki, kwa sababu huwezi kujua kwamba je, fursa itakapokuja tena itakufikia wewe au la. Lakini pia vile vile Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu ya kwamba mtu aliyekuwa bora katika kuzungumza au katika kusikiliza, aliyekuwa bora ni yule ambaye amesikiliza au amezungumza na ikawa ni mwenye kukifanyia kazi kile ambacho amesikiliza au amekizungumza. Kwa haya machache, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Lakini pia Baada ya kumaliza kipengele hicho, Waislamu, ningependa nichukue fursa hii tena juu ya kukumbushana ibada nyingine. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka sasa hivi tunaelekea ukingoni biidhnillahi ta'ala alkarim, na panapo haina majaliwa, tutakapokuwa ni wenye kukamilisha saumu zetu tukiwa kuanzia hii leo au tumefika mwezi 25, 26, 27, 28, 29, basi tuelewe ya kwamba hivi saumu zetu si kwamba sisi tutakuwa ndio minal faizin. Hii ni kauli ya wazi kabisa. Hakuna mtu hata mmoja yoyote yule ambaye atakayekuwa amefunga siku zake 30 au 29 alafu ikawa saumu yake ile eti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipokea. Hapana, bado kazi ni yenye kuendelea. Kwa namna gani? Saumu pale tunapofunga sisi, baada ya hapo inakuwa ni muallaqun, zinaning'inizwa saumu zetu baina samai wal ardh, kati ya mbingu na ardhi. Na Mtume anasema ya kwamba la yurfa'u illa bizakatul fitri, hazipandishi saumu zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitakuwa ziko hapo hapo tu mpaka saumu hizi tuzitolee zakatul fitri. Zakatul fitri, Waislam, ni jambo ambalo sio la sunna. Zakatul fitri ni jambo la lazima. Kwa kile kitendo cha wewe kusikia zaka, basi elewa ya kwamba hakuna tofauti na zaka ile. Kuna zakatul mali, zaka ya mali, na kuna zakatul fitri, zaka ya kiwiliwili. Kwa hiyo hili ielewekwe ya kwamba kila Muislamu, awe ni tajiri anawajibika, awe ni masikini anawajibika, kwa namna yoyote utawajibika wewe kutekeleza ibada ya zakatul fitri. Na hili ni kutokana na kauli ya Abdullah bin Umar, anasema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farada zakatul fitri, kwamba hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifanya zakatul fitri kuwa ni lazima. Sa'un min tamrin, pishi la tende, kwa sababu zama hizo ilikuwa tende kwao ni chakula, kama vile wewe unavyokula ugali au wali, au sa'un min sha'ir, au pishi la ngano, katika hali kama hiyo. Lakini pia vile vile ielewekwe kuwa zakatul fitri ni wajibu kutoa kwa mtumwa, lakini pia vile vile kwa mtu ambaye ni muungwana, lakini pia vile vile ni wajibu kutoa kwa mzazi au mtoto kumtolea mzazi, lakini pia ni wajibu kwa mtoto au watoto au pia vile vile na mke, kwa maana kwamba ni kwa wale ambao unaowamiliki, ambao wao matumizi yao yote ni kwamba hawali isipokuwa wanakuangalia wewe. Kwa hiyo moja kwa moja unawajibika kuwatolea zakatul fitri. Na kwa kifupi na kwa haraka haraka, kwa kima katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo, kima ni kilo 2.5 kwa kila kichwa kimoja au kwa kila mtu mmoja, ni wastani wa kilo 2.5. Na sasa hivi kwa bei ya mchele iliyokuwa wazi kabisa, ambao ni elekezi, mtu anaweza akala chakula kizuri, sasa hivi bei inaeleweka, si chini ya shilingi 3,000. Kwa hiyo ina maana kwamba kilo 2.5 hiyo bila shaka inakuwa ni shilingi 7,500. Kwa hiyo tunafafanua namna hivi katika hali ya wazi ili wewe ufanye maandalizi juu ya familia yako. Elewa ya kwamba Ikiwa ni pesa kama pesa, kwa sababu pia inaswihi, basi elewa ya kwamba kila mtu mmoja, kila mtoto, kila mke ni shilingi 7,500 au ni kilo 2.5. Kwa hiyo hapo sasa utafanya hesabu wewe mwenyewe kwamba una familia ya watoto au ya watu wangapi. Lakini pia sheria inatueleza ya kuwa faman wulida qabla alghurub wajabat fitratihi, na yule mtoto ambaye atakayezaliwa kabla ya kuzama kwa jua, kwa maana kwamba ile siku ya kuangalia mwezi ambayo kesho ndiyo Idi, yule mtoto akazaliwa kabla bado jua halijazama, basi huyu anawajibika kutolewa zakatul fitri. Waman wulida ba'dahu fala, lakini yule ambaye atakayezaliwa baada ya kuwa tayari jua limeshazama, mtoto huyu hatotolewa zakatul fitri. Lakini pia talzamu zauji zakatul fitri zaujatihi, mume ndiyo atakuwa analazimika kumtolea zakatul fitri mke wake. Wala talzamuha walau kanat ghaniya, lakini pia vile vile huyu mwanamke hatolazimika kujitolea yeye zakatul fitri hata kama ikiwa mwanamke huyu ni tajiri. Fa idha kana zawjuha faqiran, lakini kama ikiwa mumewe ni fukara, hana kitu, wa hiya muwassira, lakini huyu mwanamke uwezo anao, yustahabu laha an yakhrujuha an nafsiha, basi itapendeza huyu mwanamke ajitolee yeye mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo wanaume tuelewe ya kwamba tuna majukumu hayo, na zakatul fitri ni jambo au ni ibada ya lazima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإنكم إليه تعرضون، وأخلص له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرضى عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وفارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعل كلمة الحق والإيمان والدين وانصر جيوش المسلمين. اللهم ربنا اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.